Aidha, nitumie pia nafasi hii kuwaendelea tena kuwahimiza watu wote kutumia fursa za maonesho ya Sabasaba ambayo yamekuwa ni maonesho makubwa mazuri ya kimataifa. Ni maonesho ambayo yanaonesha bidhaa, teknolojia, lakini maonesho pia ambayo yanadhihirisha kwamba taifa letu limeendelea kupiga hatua kubwa za uzalishaji wake ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo muhamasishe watu wakiwaona askari, kwanza kwa asilimia kubwa askari wetu walioko huko nje wamejitahidi sana kutokuvaa uniform ili watu wasije wakaogopa. Mnaowaona wamevaa uniform wale ni THELUTHI tu ya askari ambao wako katika lindo la maeneo yetu. Hao ni THELUTHI tu ya wale askari ambao wapo kwenye malindo yetu, na hawafanyi hivyo leo, ndio iko hivyo hivyo muda wote, kwa sababu Dar es Salaam pana uwekezaji mkubwa zaidi ambao lazima tuwe serious nao. Kama watu wanataka kujadili masuala hayo, wayajadili sasa kabla haijawa baadaye. Lakini Dar es Salaam kuna mambo ambayo huwezi kuingia kwenye mjadala kwamba eti tulinde Muhimbili tusilinde, aliyeharibu Muhimbili apate adhabu asipate, eti tulinde TANESCO tusilinde, aliyeharibu TANESCO apate adhabu asipate, eti aliyeharibu TCRA tumkamate tusimkamate, eti anayechoma vituo vya mwendokasi tumkamate tusikamate. Ukiona mtu anahoji namna hiyo bado ni mjinga sana wa akili, ambaye anataka tuwe tunajadili vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo havipo. Sisi tutaendelea na masuala ya kiulinzi. Masuala ya namna adui atakavyokuja tuwaachie wenyewe. Hayo sio ya kwetu. Hayo sio ya kwetu. Hayo inategemeana na wewe. Kama utaona hujawahi kupata experience, omba kibaka aingie kwa nyumba yako akiwa ameshika mapanga, halafu na wewe utajua namna utakavyokabiliana huyo mtu. Akitaka kukuumiza, sasa ni wewe namna ulivyoamua, lakini pia ukitaka kumvaa na kumuumiza ni wewe namna utakavyokuwa umejipanga. Lakini taifa letu haliko tayari kuumia hata kidogo. Na ndio maana lazima tuendelee kulinda bila kuchoka kutangaza na bila kuchoka kuwaelimisha watu kwamba amani tunayoiona ni ya kwetu kwa pamoja, wala sio keki ya Rais Samia, sio keki ya mstahiki meya, wala sio keki ya mheshimiwa diwani, ni ya pamoja, ni tunu ya pamoja, na kwa mantiki hiyo tuitumie sote kwa pamoja.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.